On the security sector. Shifting focus now, former Deputy President Rigathi Gachagua now alleges a scheme by President William Ruto's administration to remove Chief Justice Martha Koome from office. Gachagua has intensified his onslaught against President William Ruto in the Mount Kenya region, rallying residents against the administration. Speaking at a church service in Igembe North, Meru County, Gachagua warned of a deliberate plan to sideline leaders from the region. Here is Jeff Kirui with the details.
The battle for Mount Kenya's political influence continues, pitting the embattled former DP Rigathi Gachagua against his successor, Deputy President Kithure Kindiki, who is facing a daunting task to change the waning fortunes of Kenya Kwanza regime in the region. Barely a week after DP Kithure Kindiki convened a meeting of Meru politicians and opinion leaders, Gachagua visited the area, threatening to further destabilize the ruling coalition standing.
Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi, kuja hapa Igembe uongee na watu hapa kwa ground, si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo.
Kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani umefanya? Si utaona imefanyika. Nikisema hapa kuna hema, si nyinyi mnaona kuna hema? Nafaa kuja kuambia hapa kuna hema. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema.
Gachagua claims that the Kenya Kwanza administration is behind efforts to remove Chief Justice Martha Koome. This follows petitions filed at the Judicial Service Commission by lawyers Nelson Havi and Christopher Rosana challenging the conduct of Supreme Court judges.
Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa, si ndio?
Gachagua, who was speaking when he attended a church service at AIPCA Church in Igembe North, further accused President Ruto of deliberately diminishing Mount Kenya's political influence by sidelining its leaders.
We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya Legion. It's too much. It is too much. It cannot be.
Na wale choir masters wake tunaona wakizunguka wakitusi watu, wameshiba sana, sasa wanatutapikia sisi. Sisi ambao tuliamka asubuhi na mapema tukawapigia kura. Wamekuwa wakubwa sasa, sisi hata hawawezi kutusikiza kama raia.
Since his fallout with President Ruto, which led to his impeachment in October last year, Gachagua has been forging new political alliances. He has been holding talks with NARC Kenya Party leader Martha Karua, Wiper's Kalonzo Musyoka, and DAP Kenya leader Eugene Wamalwa. According to Gachagua, these consultations will culminate in the launch of a new political movement in May, aimed at challenging Ruto in the 2027 elections.
Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine, na ni gari mpya na iko tayari, na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa, na driver ni Riggy G mwenyewe.
Jeff Kirui, KTN.
Moving on, the OD